Harmonize aliona ile message ya kidizani kama demo alikuwa ametumiwa na mwanaume mwingine. Watu wanasema kuwa kile ambacho Harmonize amekipresent kwenye video ndio kitu ambacho labda alifanyiwa na Kajala. Kwa jinsi ambavyo namshabikia Kajala na mahusiano yake na Harmonize walikuwa wanaendana, na unadhani pia kile ambacho Harmonize amekipresent kwenye video ndio kitu ambacho Kajala alimfanyia Harmonize na ndio maana akamwacha?
Mimi kuhusu hilo Harmonize na Kajala, kweli mimi mapenzi yao walivyokuwa na mimi nilikuwa na enjoy. Yaani nikiwaona tu hivi na nini wako gym nini vitu kama hivyo, mimi kama mimi binafsi nilikuwa na enjoy sana kwa sababu nilikuwa napenda sana Kajala nimuone na Harmonize. Ila baadaye nilivyosikia kwamba walivyoachana, kwa kweli iliniuma. Yaani tuseme kama mimi ndo niliachwa. Iliniuma sana. Na kuhusu hilo kwamba hiyo nyimbo ya nini ya Msingo, vitu ambavyo alikuwa na nini ndani video, yani sina uhakika sana kakaangu. Sina uhakika kama ni kweli alikuwa anafanyiwa na Kajala au la, ikafanya kwamba wameachana au vipi, sikujua.
Ila kama pacha wa Kajala unatamani Harmonize na Kajala warudiane?
Natamani sana warudiane, na nikisikia nitakuwa ni moyo wangu kidogo umetulia.
Mwambie neno Harmonize sasa hivi kwa sababu ni pacha wa Kajala, anaweza akaona ile sura ya Kajala ndio anamwambia hayo maneno kuhusiana na kurudiana na pacha.
Mimi sina maneno mengi sana kumwambia Harmonize, ila nilikuwa tu namwambia kwamba atulie na Kajala kwa sababu ni mtu ambaye anaendana naye. Yaani sitaki kujua kwamba age zao labda wamepitia au vipi, sitaki kujua. Ila kwa wao kama wao wameendana for sure. Kwa hiyo wewe Harmonize, kokote uliko unanisikia, unaniangalia, kamfuate Kajala kama mlikuwa mmekoseana, ombaneni msamaha ili muweze kurudiana.
Kaombe msamaha. Inaonyesha kwamba Harmonize ndo alimwacha Kajala. Kama shosti unajua?
Najua.
Harmonize ndo alimwacha Kajala. Unadhani kwa nini mwanamke inakuwa rahisi kumsamehe mpenzi wake ambaye amechiti, lakini pia inakuwa vigumu kwa mwanaume kumsamehe mpenzi wake ambaye amechiti? Kwa nini unadhani inakuwa hivyo? Unadhani kwa nini inakuwa rahisi mwanamke kumsamehe mpenzi wake ambaye amechiti? Anaweza kumfumania pale akiwa na mwanamke mwingine, akaomba msamaha akamsamehe, lakini kwa mwanaume inaweza kuwa tofauti, wakaachana kabisa baada ya kumfumania mwanamke wake. Unadhani kwa nini inakuwa hivyo?
Ni kwa sababu sisi wanawake tumeumbwa na roho ndogo. Yaani tuna roho fulani ya huruma. Kama mtu lakini unampenda. The way kama wewe labda kama ningekuwa basi sikupendi, afu nikakufumania, yaani ndio ingekuwa kama ni tiketi yangu ya kuachana mimi na wewe. Ila kama nilikuwa nakupenda kweli moyoni afu nikakufumania, ukaja kweli ukaniomba msamaha, umenikosea, mimi nitakusamehe. Ila kwa upande wenu nyie huwa yani tuseme mnatuchoka. Yaani kama sawa tumependana au labda unanipenda, mapenzi yetu akanoga vizuri, afu siku ukanifumania mimi. Kwa sababu labda tuna labda kama miezi 5 hivi mapenzi yetu. Yaani ndio itakuwa ni tiketi yako ya kuniacha. Kwa sababu kama yaani utakuwa ni umenichoka, utaamua utafute tu mwanamke mwingine. Sasa sijajua kwa upande wenu nyinyi wanaume mna shida gani.
Sawa, na mwenzangu nitawajibu baadaye kwenye comment shida yetu ilipo. Umesha kuumizwa kwenye mahusiano?
Ya, nimeshawahi kuumizwa.
Ilikuwaje? Ulimfumania ile hand, wanasemaje? Yaani umemkuta kabisa na mtu pale au ilikuwaje?
Hapana. So nikamkuta hivi na mtu, hapana. Yaani alinitumia tu ile message tuachane. Afu na mimi ndo nilikuwa nampenda sana. Niliumia sana afu ilikuwa ni vigumu sana kumsahau.
Ni mwanamke wa kwanza?
Ya, ndo mwanangu, yaani mwanamume wangu wa kwanza ambaye alinitoa bikra.
Okay. Na bado unamkumbuka hadi leo?
Kwa sasa hivi nimeshamsahau. Shamsahau.
Hana nafasi kwako?
Ana kabisa.
Sawa. Unafanya maigizo pia kama ambavyo umesema hapo mwanzo, lakini pia nakumbuka siku ambayo tulikutana mlikuwa mnashoot clip na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwenye filamu, lakini pia plani zako zikoje kama Ray Cute?
Mimi napenda sana uigizaji. Napenda kuwa mwigizaji. So mwigizaji tu, yani wewe msanii mkubwa. Na kitu ambacho kinanivutia kwenye uigizaji, yani mimi mwenyewe tu najikuta yani.
Yani napenda, yani sijui ni kitu ambacho kinanifanya mpaka napenda. Ila mimi mwenyewe napenda. Yeah. Ndio mpaka nikawa mwigizaji.
Kuna wasanii ambao unawaangalia unatamani kufanya nao kazi?
Yeah. Wasanii ambao nataka kufanya nao kazi ni wengi sana. Ni wengi sana. Na ni tofauti tofauti. Napenda kufanya kazi na kina Johari. Napenda kufanya kazi na kina movie ya Huba, unajua? Yeah. Na yani natamani sana. Yeah, Bosi Aziz kokote ulipo, na wish sana, na wish siku moja nione simu yako imeingia kwenye simu yangu. Unaniita nije niwe cast wako.
Bosi Aziz mimi namfahamu, hana baya yule kaka.
Najua hana baya.
Sawa. Lakini pia kama kuna lolote ambalo ungependa kuambia Watanzania, nini ambacho ungetaka kutoka kwao, lakini pia Instagram natumia jina gani, TikTok labda watu wakakufollow waweze kufahamu zaidi.
Mimi cha kuambia Watanzania wenzangu ni tusapotiane. Tusapotiane kwa kila kitu. Kama mimi kwa mtu yote ambaye ananitizama, aidha labda na movie yake, ana kitu chake chochote, hata mimi pia nafanya video vixen. Kwa na nyimbo yake, movie, anahitaji cast. Maana wanasema kwamba hizi breach hawezi kukuweka kwenye cast yoyote. Nitafanya kila ni ya njia yoyote, aidha nitaenda kuwa cast nimevaa wigi, aidha labda nitatoa bleach zangu niwe tu na nywele zangu nyeusi kwa ajili ya kazi, afu then nirudishe, mimi nitakubaliana nazo. Ila wanaonitizama mimi ni mtu ana movie yake, asisite kunitafuta. Instagram natumia jina Ray Cute Msafiri. TikTok pia natumia Ray Cute 39. Yeah.
Sawa, ningependa utoe miwani kidogo huyu ambaye anakutazama amuone huyo pacha wake Kajala jinsi ambavyo amepoa kama ambavyo Mwijaku anasema umependeza mashallah.
Asante.
Kajala mtupu. Mimi naangalia comment tu hapo chini hapo baadaye, comment zenu kuhusiana na kile ambacho nimezungumza na mwanadada, lakini pia kama ambavyo ameweza kusema yeye ni mwigizaji na anahitaji support yenu. Instagram kama ambavyo ameweza kutaja Ray Cute Msafiri, unaweza kumfuata huko kumfollow, alafu mkaongea mengine mengi, mkaenda DM na nini. Ipo kwenye mahusiano. Mahusiano yako unajua yanahusiana na nini? Mahusiano yako unajua yanahusiana na nini?
Mahusiano yangu mimi? Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kuna watu kwenye mahusiano hawajui yanahusiana na nini.
Mahusiano yangu mimi yanahusiana kunisupport mimi hapa. Ehe.
Nani anakusupport?
Yeah. Ananisupport sana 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 mpaka nafika hapa nilipo. Yani kwa kila kitu. Kwa sababu ni mwelewa, anaelewa mimi ninachomwambia, ninachomuomba, anaelewa mimi ninachopenda. Kwa ananisupport hivyo hivyo. Nashukuru sana kwa hilo. Ndio mahusiano yangu yalivyo.
Producer?
No, so producer, so director, ni mfanyakazi tu wa serikali.
Wa serikalini? Ni huyu ambaye namjua? Herufi yake mwanzo inaanzia na?
Ila kaka unataka ujue we, sikwambii.
Okay. Sio kama mke wa mtu. Muamini mume wa mtu.
No. So mume wa mtu. So mume wa mtu ni mume wangu mimi hapa.
Kisha kutokea
Hakuna anachokisaidia. Yeye mwenyewe anataka kujisaidia kama yeye. Atakusaidia wewe kweli?
Unatoka na mbaba.
Kama nitoke na mbaba.
Ndio anakusaidia kila kitu. Ikitokea mtu mwingine akukusaidia hapo unaweza kuruka naye.
Yaani kunisaidia kivipi?
Kama huyo mbaba sasa.
Hapana. Yaani akatokea mtu anisaidia afu nikaruka naye? Never. Kama ametokea kunisaidia yeye kama yeye kwa moyo wake sawa, nitakubali anisaidie, ila anisaidie kwa vitu vya muhimu ambavyo mimi vitanifanyaje, vitanipa faida. So kwamba anisaidie kwa afu eti sijui tukaruke na, hapana. Akileta huo ujinga namkataa.
Sawa, kuna lolote labda la kumalizia?
Mimi nataka tu niseme kwamba huu ni ujumbe wa Kajala.
Kajala kokote alipo nampenda sana, kwanza ajue hilo. Afu mimi ni shabiki yake namba 1 Tanzania nzima. Nampenda sana sana sana, na wish one day nikutane naye face to face, niongee naye vitu vya muhimu. Maana nahitaji na mimi niwe kama yeye. Cause Kajala sasa hivi ataisha, afu atafuata labda Kajala mwingine. Sasa mimi ndo nitafuata, nitakuwa Kajala namba 2.
Mfano mkutana naye face to face, nini ambacho utamwambia cha kwanza?
Cha kwanza mimi nitamhug. Yeah, nitamhug. Shamhug. Yaani nitafurahi sana moyoni mwangu. Yeah, nitafurahi sana sana sana.
Sawa, kuna ujumbe wa mtu mwingine labda tuufikishe kabisa.
Ujumbe labda nawapenda kila kitu. Yaani nawapenda kila mtu anayenitizama, nampenda, asiogope kunifuata, akini DM sawa. Yeah.
Okay, basi sawa. Mimi naamini umemsikiliza vizuri Ray Cute, dada ambaye amefanana na Kajala, wanamuita pacha wa Kajala huko mitandaoni, lakini pia na sehemu nyingine ambazo amekuwa akipita. Mimi nataka nione comment zenu ziwe nyingi nyingi, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata stories zote ambazo tutakuwa tukiwasogezea. Mtu ambaye anafanya anaonekana ni Danson TK, nenda kwenye Instagram account yake, nenda kumfollow ili unapata mastori mengine mengi kutoka kwake. Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.